Namna hiyo mtu wangu kama Karambwanda Muzade ndo jina la kwangu mie. Na unajua Queen ni mmoja. Wanamuita?
Kadot Celia Mutavi.
Yes, alafu kuna le president wa comedy in Africa. Unaweza ukamuita Papa Eriko
Mm.
Papa Eriko.
ama ukipenda Eric Omondi.
Mm.
Yes, ambaye tuko naye leo. Karibu sana kwanza kwenye Mambo Mseto.
Nashukuru bro.
Nywele zako zimesimama kama umeshtuliwa tu.
Mara yangu ya kwanza nafurahi sana. Mara yangu ya kwanza kuingia, hata sio Mambo Mseto, kuingia Radio Citizen.
Uh-huh. Radio Citizen.
Aje vipi lakini, vipi lakini?
This is the first time as Sure.
Doesn't make sense.
Yeah, makes sense.
Eh.
It doesn't make sense.
The number one radio in the country.
So, yeah. And we are happy to have you here.
Yes. Thank you, sir.
All right.
Acha nizime hii, yeah.
Washaanza kutafuta, wamesikia
Eh, eh,
Asimu leo nalia sana.
unalia sana.
Nalia sana.
Na inalia sana, inalia kwa sababu ya mambo ambayo umeyawasha kwenye mitandao.
Eric. Eric umechoma.
Nimechoma sivyo?
Ay, umechoma.
Naomba msamaha mwanangu.
Eric umechoma.
Have bad.
What happened?
Amechoma aje.
You know what? Well, Wakenya mzazi, we ni mzazi. Kwanza hii topic ni yako because wewe ni mzazi. Wewe ndio mzazi.
Yote
Why are people pretend like they don't know what happened? Kila tangu asubuhi, ati nini ilifanyika?
nini ilifanyika? Na wanajua nini ilifanyika.
It is wanajua, it's in the public domain.
Sasa leo utakuwa unajibu hayo maswali, maanake Wakenya wamejiuliza maswali haya kwa wingi sana.
Yes.
But kidogo tu refresh.
Yes.
Nilikuwa nakutana na comments hapa kwenye mitandao, mmoja anajiuliza, Eric Omondi anajiita president wa comedy in Africa. Who gave you the title?
Yes. The title I was given by IUSA, African Entertainment Awards. African Entertainment Awards ni ile awards inaleta, wewe unaijua, umekuwa nayo huko, inaleta iko Marekani, inaleta Waafrika wote.
Iko Marekani.
Sasa naweka all the comedians in Africa, alafu watu wanapiga kura, ushaelewa, kutoka Nigeria, Uganda, Tanzania, kote kote.
Aha. Yeah.
Sasa niliposhinda mara ya kwanza 2017, nikashukuru nikanyamaza. 2018 nikashukuru nikanyamaza.
Aha.
2019 nikasema hapana,
Aha.
Tanyamaza.
haifai.
Haifai kunyamaza.
Mimi nashinda aje kwani hakuna comedians wengine?
Aha.
Sasa nikasema kumbe mimi ni mimi tu.
Eh.
Na this year pia nimekuwa nominated pale.
Aha.
Sasa niliposhinda mara tatu nikasema mimi ndio president of Comedy Africa.
Aha.
Maanake umepewa chance ya kwanza mmeshindwa, ya pili mmeshindwa. Sasa nikaona kama Moi alikuwa 24 years, mimi nitakuwa dictator.
I know, right?
Nitakuwa dictator. So hii president is not a democracy.
Eh, eh.
Eh.
Mimi nitakaa hapa by force na sio kwa kubembeleza mtu.
By force, by fire. Eh.
Eh.
Mimi ndio rais hadi ile siku
Utateua mwingine ama utatolewa madarakani, Utang'olewa madarakani.
hakuna kuteua, poleni pole. Siwezi ng'olewa.
Eh?
Si banduki.
Eh.
Manake kwanza number one Tuva, kuna kitu niliambiwa na ule mwenye organizer.
Eh. Eh.
Mimi nikakubaliana naye.
Alisemaje?
Alisema hakuna, wacha comedian, hakuna msanii Afrika nzima
Aha.
Uh-huh.
ambaye anajituma asubuhi, mchana na usiku kama Eric Omondi.
Aha.
Huyu ni Mzambia ama ni wapi? Ni Mzimbabwe ama ni mimi nikakubaliana naye maanake mimi najielewa kaka.
Yeah. Okay. Okay.
Mimi I need other comedians to wake up.
Eh.
Jukwaa kubwa zaidi ambalo ushailipanda ilikuwa jukwaa gani?
Jukwaa kubwa zaidi ambao nishapanda ni ile jukwaa ya Jimmy Fallon. Ile ndio Churchill show ya duniani.
Marekani inabidi.
Jimmy Fallon Marekani.
Yes.
How was the experience?
It was amazing. Nilikuwa nimevaa nguo kama zile za Kimbui, niliconnectiwa na Blue Peter.
Aha.
So kwenda pale nikavaa, nikaambiwa, "Eric, you have 5 minutes." Nikamwambia, "I need two." Iko pale YouTube.
Uh-huh.
Kisha nikachekesha wazungu pale vizuri sana.
Inapendeza sana.
Yes.
Worst ever.
Worst ever ilikuwa
Worst ever.
Thank you.
Lamu.
Yaani ulichoma, yaani picha hata ukuamini kunaenda
Huh? Lamu, my homeland.
Ilikuwa Lamu.
huko kwao huko huko.
Huko kwenyu si watu wazuri.
Kuliendaje? What happened?
What happened?
Na mimi si wa blame. Sasa kuna station fulani, kuna station fulani walikuwa wameweka hizi poles zinaitwaje?
Ulichoma. Yes.
Hizi vitu milingoti za kushika network.
Milingoti.
Ni kama masks
Aha.
Mast
vile.
Minara, minara, minara,
kama hizi za Safaricom,
Yes.
minara.
si Citizen Radio mko nazo?
Yes.
Minara.
Sasa walikuwa wameenda kule ndani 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 ndani, walikuwa wanafanya test run.
Aha.
Walikuwa na project wanasema twende kule ndani ndani, the remotest parts of Kenya kwenye watu hakuna stima na hakuna TV.
Mhm.
Aha.
Tuanzishe program ya kuweka hizo mamast kuwapatia TV.
Aha.
Unaona?
Aha.
Ndio sasa wajiuze. Ni one of the big stations, yeah?
Aha.
Sasa wale wanafanyanga Churchill Live.
Aha.
So hiyo wakati nilikuwa niko Churchill Live nimeshika kule. So akasema twende na Eric. Hawakunipatia brief.
What?
So mimi nikafika nimechelewa, manake Lamu unajua lazima ndio ufike mahali.
Eh.
Nikaona tunaenda tunaenda. Kufika pale mimi najiona superstar.
Eh.
Nikasema lete mic. Lete mic kwa gari, nataka kuwa surprise. Akaniletea mic. Nikamwambia ile ngoma ilikuwa imeshika nikapungala.
Uh-huh.
System ya Kapungala, Kapungala, nikasema weka, ambia DJ weka.
Ukatoka. Yes.
Nikatoka, how are you ni? How are you? Ni watu kama 2,000 hivi wananiangalia.
Uh-huh.
Ah!
Joke ya kwanza Nikarusha ra.
Nothing.
Wananiangalia. Joke ya pili ra, nikakasirika, nasema acha nitoe my best joke. Wananiangalia.
Hawakuelewi.
This has never happened. Nini inafanyika? Tulichukua break, mzee mmoja akaniuliza, "Eh, vipi bana? We mwanamuziki?"
Oh jamani. Oh jamani. Watu wanao nie.
That was your worst.
Tuvizi.
So the thing is they didn't know who I was.
Yeah.
It was very remote.
Uh-huh.
And that's my worst show because before I realized ilikuwa kama 45 minutes, I was traumatized. Like this has never happened.
I see.
Baidi.
Baadaye nikaelewa nikasema, oh,
Aha. Najua safari yako imekuwa nini, lakini pia wewe ni inspiration kwa watu wengi sana. Nini ambao unazingatia ili uweze kuwa fresh na uwe na content ya kuchekesha watu every day?
Consistency.
Mm.
Kama wewe ni football player na ukaacha kutrain for one month ama 2 months au train, kisha ingia uwanjani utahema sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kweli.
So consistency.
Mhm.
Mimi kila siku, sio kila wiki, kila siku nina mapya.
Mm. Mm. Where do you get your jokes?
I observe. Kama saizi nishaangalia niko na joke tamu sana.
Tupe. Twende nayo.
Ha?
Twende nayo.
Ha?
Twende nayo kabla DJ Flash drop ka hit.
Nataka kufanya Wife Material season 4 na wewe ndio utakuwa unatafuta bibi.
Aha.
Oh Lord. Huyo ataona
Mzazi.
Nataka kusema mzazi tumemjua miaka mingi, ila sasa kama Wakenya tumrudishie shukrani na mkono, tumtafutie bibi,
watu. Wangapi?
alafu tufanye husband material.
Oh no. Ama tutachoma. Woi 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 woi.
Ngoja. Kadot ni yake,
Husband material.
Husband material. Niturukiwe.
alafu mzazi tumtafutie.
Wife material.
Wife material.
Naye alisema hayupo.
We.
Anyway, hii hapa ni
Oh, oh.
Moto.
MamboMseto kama kawaida mtu wangu.
Moto.
Tunarudi na Papa Eriko. Eriko, chagua ngoma ambayo ungependa tuendelee break. East African.
Nisaidie na watu. Wa. Alafu kuna ngoma yangu nimetoa utanichezea baadaye.
Aha, ni wa.
Of course.
Aha, taicheza.
Wa.
Kwa hivyo kwa nini wa?
Wa, kwa sababu mimi nampenda sana Diamond, ndugu yangu sana.
Mm.
Mtu anajituma kama mimi.
Aha.
Alafu tunasapotiana.
Okay.
Alafu it is my number one song for the past one year.
Aha. Number one song for the past one year.
Yes.
All right.
Okay, before tupate wa ambaye anafagilia kwa Eric Omondi.
Aha. Aha.
Yes.
Chukua nafasi pia uweze kushinda 5,000 tuvizi.
That's right.
5,000 for you. Ikiwa leo unaweza kutuambia the wettest country.